Na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Idhaa ya Kiswahili ya BBC inaungana nawe msikilizaji katika makala hii ya Haba na Haba inayoangazia masuala ya utawala bora na uwajibikaji nchini Tanzania.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Mimi ni Faraja John Sendegea.
Tunayagusa maisha halisi ya Watanzania kwa mifano ya mafanikio na changamoto pia. Nami ni Mary Goretti Richard, karibu sana msikilizaji, ungane nasi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Hii ni safari ya mabadiliko Tanzania inapochukua uamuzi wa kujizaa upya kupitia uandikaji wa katiba mpya ambayo imepitia katika hatua za ukusanyaji wa maoni ya wananchi na baadaye bunge maalum la katiba kuandika katiba inayopendekezwa.
Ni katika hatua hii mwananchi sasa atapaswa kuipigia kura maoni katiba inayopendekezwa ifikapo Aprili 30 mwaka huu.
Lakini ni lazima kuhakikisha ameboresha taarifa zake katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo mpya wa teknolojia ya alama.
Na hapa ndipo linakuja swali ambalo pia tumekuwekea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwamba je, Tanzania iko tayari kwa ajili ya mfumo mpya wa teknolojia ya alama, yani Biometric Voters Registration BVR, unaotumika kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura?
Mfumo si mbaya kama watautumia, lakini kuna inatakiwa elimu kwanza itolewe.
Hatutambui, na si mimi tu, kwa mtu yoyote atakayemuuliza lazima atakwambia si ufahamu.
BVR naifahamu ni mfumo wa kidijitali wa uandikishaji wa majina ya wapiga kura.
Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC_Haba na Haba. Kisha tuachie ujumbe wako hapo.
Unaweza pia kututumia ujumbe wa simu ya mkononi kwa namba 0785 236938.
Je, Tanzania iko tayari kwa mfumo mpya wa teknolojia ya alama, yani Biometric Voters Registration BVR? Swali hili tumemuuliza waziri wa nchi ofisi ya Rais, Uhusiano na Uratibu, Dr. Mary Nagu.
Mfumo huu wa dijitali utatuhakikishia kwamba watu wameandikishwa kwa uhakika na kwamba hakutakuwa na mushkeli mbele ya safari, kwa sababu ni mfumo mpya. Kwa vyovyote utakutana na changamoto. Mimi nataka niwahakikishie Watanzania kwamba lazima kuwe na mahala pa kuanza. Tumeanza na mfumo wa dijitali, tuuamini na tume itafanya kazi yake inavyotakiwa.
Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Uhusiano na Uratibu, Dr. Mary Nagu.
Naam, Disemba mwaka jana serikali ya Tanzania ililianza zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia teknolojia ya alama, yani BVR, kwa majaribio katika majimbo ya Kawe, Kilombero na Katavi. Changamoto kadhaa zilijitokeza. Liz Masinga anatukumbusha.
Uamuzi wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo wa BVR nchini Tanzania umekuja baada ya kuwako kwa malalamiko katika chaguzi ndogo nchini humo kwamba daftari linapaswa kuboreshwa kwa namna ya kuaminika zaidi. Shilingi bilioni 293 zimetengwa na serikali ya Tanzania kwa ajili ya vifaa vya BVR na matumizi mengine ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mashine 8,000 za BVR ziliagizwa nchini Afrika Kusini, lakini kutokana na vikwazo vya kiutendaji ni mashine 250 tu zilizofika hadi sasa. Wingi wa watu, uchache wa vifaa na uchache wa maafisa uandikishaji vilichangia zoezi la majaribio kuwa la polepole.
Hashimu Abdalla Shamte, Rashidi Yusufu Nyoka. Hao niliowataja, twende kituo kinachofuata, nitafuata fomu zingine. Twende mkajiandikishe upande wa pili.
Hata mimi jina langu bado humo. Haijachukuliwa.
Tangu jana tumekuja kuandikisha, tukakaa tangu jana saa 12 wanapofunga wakatuambia muda umeshaisha. Kabisa turudi nyumbani. Tumefika tena hapa asubuhi, tukaambia jamani kaeni tena mpange foleni. Tumepanga foleni mpaka saa hizi bado hatujapata huduma. Na miguu inauma unavyoniona hivi.
Ikumbukwe mashine 250 zilizotumika katika zoezi la majaribio ndizo sasa zinazotumika katika zoezi la uandikishaji linaloendelea sasa katika mkoa wa Njombe. Ahadi ya serikali ikiwa kuhakikisha changamoto zote zilizobainika katika zoezi la majaribio zinafanyiwa kazi.
Asante Liz Masinga.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tarehe 23 Februari mwaka huu, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu lilianza rasmi katika halmashauri ya Makambako mkoani Njombe nchini Tanzania baada ya majaribio.
Watu 32,000 walitarajiwa kuandikishwa. Je, hali ilikuwaje katika hatua za mwanzo za zoezi hili?
Mwandishi wetu Amani Mbilo akiwa Makambako ametuandalia taarifa ifuatayo.
Naitwa Ongera Mayala. Mimi kiujumla, siku ya kwanza nilifika mapema tu, nilifika pale sikusumbuka sana, kwa sababu siku ya kwanza watu walikuwa sio wengi, ila wenzetu waliofuata siku za nyuma ndio walipata shida sana. Ni kujihimu ile saa 8, unajihimu usiku saa 8, saa 9 watu wako pale, wengine mpaka saa 5 za usiku wanalala pale, na bado asubuhi inafika wanakosa nafasi, hawapigi vile vikaratasi vikadi vile hawapati, wanaambiwa tena mje kesho, tunaanza walioandikisha majina tangia jana. Tunaomba kwa vituo vingine wajirekebishe.
Kwa jina naitwa Alex Mangula. Kwanza mimi nilikuwa nina swali kwa Tume ya Uchaguzi kwamba kuna watu walikuwa wanaenda kujiandikisha, unakuta mikono yao labda ina sugu, wanashindwa kuchukuliwa takwimu. Wale walishindwa kuandikishwa, je, wale watawafikiria vipi?
Nimepata nafasi pia kukutana na Gabriel Mwejala, yeye ni BVR operator. Kwa hiyo hatua zikoje mpaka mtu anapata kicho kitambulisho chake kama we BVR operator?
BVR operator ni kutoka pale mteja anapofika kutoka kwenye kuandikishaji wa zile fomu mpaka anapoondoka na kitambulisho. Hatua ya kwanza, akishafika pale ataelekezwa ni namna gani aweke zile finger, aweke vile vidole vyake kwenye scanner. Kuna kitu kinaitwa fingerprint scanner ipo kwenye ile ile mashine. Ataweka vidole vyake, mkono wake wa kushoto, ataweka mkono wake wa kulia, ataweka vidole gumba, basi ile scanner ita verify na itaziprocess. Itatokea sehemu ambayo inatakiwa apige picha, atapiga picha yake ambayo ni passport size. Itatokea tena ukurasa mwingine ambao itatakiwa ziingizwe information yake, majina yake, amezaliwa mwaka gani, anafanya kazi gani na kadhalika. Utamdirect yule BVR operator aendelee tena kwamba yule mtu asaini, aweke sahihi yake pale. Basi baada hapo kinakomandiwa kile kitambulisho kiwe printed.
Kwa wale wenye matatizo ya vidole mnawasaidiaje?
Kwenye hiyo mashine imeundwa kwa namna ambayo kama mtu labda hana kidole, unakiondoa kile kidole kwenye ile mashine. Kwa hiyo inamaanisha atakavyokuwa anaweka vile vidole, kile ambacho hakipo itaonekana hakipo, kwa hiyo itatoa vile vidole ambavyo inaonyesha anavyo.
Na kama viko vidole zaidi ya hapo inakuwaje?
Of course kuna kesi kama hiyo tuliikuta kwamba mtu ana vidole 12, huku vidole 6 na huku vidole 6, kwa sababu kwenye ile system haikuwekwa namna gani mtu anaweza kafanya kama atakuwa na vidole vile 6. Kwa hiyo unaweza kaamua sasa kilichoongezeka kile labda kiwe cha kwanza, bado itashindwa kwenye kuverify, na kwa sababu itaonekana kuna vidole fulani ambavyo vina miss.
Kwa sasa mtu kama huyo mlimsaidiaje?
Tuliongea na wale wanaohusika na hizo nanilii, sasa tukaongea nao, sasa tukamchukua yule mtu akaenda wakamshughulikia wenyewe kule. Kwa baada ya hapo tukaambiwa it's okay, yule mtu tayari ashashughulikiwa.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na afisa uchaguzi wa halmashauri wa mji wa Makambako, Bwana Jabili Makombe.
Kwa kweli kwa halmashauri ya mji Makambako nafikiri tumeweza kuvunja rekodi kwa sababu tumeweza kuwafikia wananchi wote na tumevuka kile kiwango ambacho kilikuwa kimeainishwa na tume ambacho ilikuwa ni kuandikisha watu 13,000, lakini hadi sasa naongea tumeshafikisha watu 50,000. Mpaka ninavyosema zoezi limefungwa kwa upande wa mjini, hakuna mtu yote aliyejitokeza kwamba yeye hajaandikishwa, na hata kama atajitokeza kwamba hajaandikishwa lazima tutahoji ameshindwa kuandikishwa kwa sababu zipi, kama hakutokea kwa sababu gani. Kwa hiyo manake kama atakuwa amefanya hivyo basi itakuwa ni makusudi yake mwenyewe.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Baadhi ya wanaharakati wa masuala ya katiba wanakiri kuyaona mafanikio katika hatua za awali za zoezi hili la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Bi Martina Kabisama ni mwenyekiti wa mtandao wa asasi za kiraia wa kuangalia chaguzi nchini Tanzania, TACCEO.
Inaonekana Watanzania wameamka. Waangalizi wetu huko walikuwa wanatuambia kwamba watu saa 10 alfajiri wako vituoni kujiandikisha. Unajua sio kitu cha kawaida kwa mji kama wa Makambako, watu ni wakulima, watu ni wafanyabiashara. Aache kwenda kwenye biashara yake au kwenye shamba lake saa 10 alfajiri na blanketi au na nguo ya kujikinga na baridi, eneo lile lina baridi kidogo, aweze kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo wamejitokeza kwa wingi, na ile idadi ambayo awali ilikuwa makisio ya iliyokuwa yamewekwa na tume, sasa hivi yamevuka kiwango, wanaojiandikisha wamekuwa wengi zaidi. Kitu kingine ambacho tumekibaini ni kwamba Tume ya Uchaguzi inahitaji msaada, zile mashine hazitoshi. Kitu kingine ambacho tumekibaini ni kwamba kuna shida fulani kwenye tume, sio ya kujitakia, inawezekana ni shida ya kimazingira au ya rasilimali. Kwa mfano sisi TACCEO tulikuwa tumepata taarifa za kiofisi kutoka tume kwamba zoezi hili angalau kwa kuanza lingeanza katika mikoa minne: Lindi, Mtwara, Ruvuma na Njombe. Lakini mwisho wa siku mwezi Februari zoezi tukaambiwa linakwenda kuanza Njombe. Tukapeleka watu wa kutosha mkoa mzima Njombe, lakini tena mwisho kabisa tukakuta zoezi linaanza katika mji wa Makambako peke yake. Kwa hiyo hii tunaona ni changamoto ya ukosefu wa vitendea kazi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Yaani mimi na mpango siku likifika saa 12 naamka naenda kituoni ili niwe wa kwanza kujiandikisha.
Baadaye katika Haba na Haba utasikia mitazamo ya watu ambako zoezi la BVR halijafanyika.
Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii.
Changamoto, mafanikio, jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja, huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi kekeke na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.
Unaisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Faraji John Sendegea na mwenzangu hapa ni Mary Goretti Richard.
Hoja kuu leo ni je, Tanzania iko tayari kwa mfumo mpya wa teknolojia ya alama Biometric Voters Registration BVR unaotumika kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura?
Shiriki nasi msikilizaji kwa kutoa maoni yako, kwa kuwa swali letu mapema tu limewekwa katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba, Twitter ni BBC_Haba na Haba. Tuachie ujumbe wako pale. Unaweza pia kutuma ujumbe wako kupitia simu yetu ya mkononi ambayo ni 0785 236 938.
Nisome ujumbe wako Maimbo Rajabu Mdoyo wa Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Unasema kwa upande wangu mimi nakataa kwa sababu wananchi bado hawana uelewa wa kutosha, na kwa mtindo huo afadhali tungefundishwa kwanza halafu ikaanza kutumika uchaguzi wa mwaka 2020. Fundi Martin Mbele kutoka Mbinga Litembo, Tanzania unasema kiukweli sisi wa vijijini kwanza hiyo elimu hatujapewa. Mimi ni mmoja kati ya wananchi ambao hiyo elimu haijanifikia, naisikia tu kwenye vyombo vya habari. Kali Mbaya wa Babati unasema mimi nadhani kabla kuanza zoezi la uandikishaji wangetenga muda wa kutosha wa kutoa elimu ili baadaye isijeleta migongano. Nisome ujumbe wa mwisho kutoka kwako Sayenda Mabula wa Nyangokolwa Bariadi, unasema mimi naona Tanzania haiko tayari kwa zoezi hili, maana huu mfumo wa BVR unagoma kwa wengine, bora watafute mpango mwingine. Tutamsikia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi akitoa ufafanuzi juu ya mashaka hayo ambayo yanakuwa yanaibuliwa na watu wengi tofauti
Na hoja kubwa naona ni swala la ufupi wa muda, lakini pamoja na elimu.
pamoja na elimu.
Lakini pia kuna mafanikio yanayotajwa katika eneo ambako zoezi hili limeanza, Mary.
Ni kweli Faraja, na tutawasikia baadhi ya wakazi ambao nako kwao zoezi halijafanyika, mashaka yao pia, ili baadaye tuweze kuzungumza na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Naam, asante Mary kutoka katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Pamoja na kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania haijatoa ratiba rasmi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa nchi nzima, lakini imethibitisha kwamba Dar es Salaam na Zanzibar yatakuwa maeneo ya mwisho kufikiwa na zoezi hili.
Akiwa Zanzibar, mwandishi wetu Sauda Mkalokota amezungumza na wananchi ili kujua ni kwa kiasi gani wanaofahamu mfumo huu wa BVR wakati wakiendelea kulisubiri zoezi hili kuwafikia.
Mimi naitwa Hamisi Hassani, nakaa hapa Mitondoni. BVR nishawahi kuusikia, ingawa sijauelewa vizuri sana. Mfumo si mbaya kama watautumia, lakini kuna inatakiwa elimu kwanza itolewe. Kuna asilimia kubwa na imani hawajafahamishwa ni nini BVR kutokana na lugha pengine iliyotumiwa.
Naitwa Mariam Juma, naishi Mitondooni. Bado sijapata kusikia, ndo kwanza na kusikia wewe. Watu washajihishwe ili wapate uelewe huo mfumo. Hatutambui, na si mimi tu, kwa mtu yoyote atakayemuuliza lazima atakwambia si ufahamu.
Mimi bwana, jina langu naitwa Juma. Kwa kweli bado sijakifahamu. Niwahi kusikia, lakini mimi mwenyewe binafsi bado sikuwahi kutumia, kwa sababu hatuelimishwi, tupo tu.
Kwa jina naitwa Suleiman Hamad Bakari, ni mwenyeji wa Nyarugusu, Zanzibar. Mfumo wa BVR bado sijawahi kuisikia, ndo mwanzo unanielewesha wewe. Mimi binafsi sitopiga kura kwa sababu utaratibu ambao kwa umetumika kwa ajili ya kupigia kura mimi bado sijauelewa kabisa. Yani tunaona kwamba wanatuchanganya tu, bado hawajalihakiki daftari la wapiga kura, na sasa hivi tuko mwezi wa tatu, umebakishiwa na mwezi mmoja. Hivi kweli wananchi watakuwa na uelewa gani wa tukaweza kuifahamu hii kura ya maoni, tukaweza kupiga kura?
Rahma Mohamed, naishi Magomeni. Kiukweli serikali ilikuwa naomba iwaelimishe kuhusu mfumo wa BBM.
Ni wakazi wa Zanzibar hao wakizungumza na Haba na Haba.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Imani ya baadhi ya wanasiasa nayo ni nyembamba juu ya zoezi hili kufanikiwa katika kipindi kifupi kilichobaki kufikia Aprili 30, siku ambayo itapigwa kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa. Freeman Mbowe ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chadema.
Ukweli ambao Mheshimiwa Lubuva hataki kuusema ni kwamba hawana vifaa vya kuandikisha wapiga kura. Mpaka dakika hii nchi hii ina kits 250 tu, vifaa havijafika mpaka leo, na kama vimefika atueleze viko wapi, vingeonekana, kwa sababu unapozungumza kiti 8,000 sio jambo dogo, ni vitu vingi, na vifaa havijafika kwa sababu havijalipiwa, na serikali kila siku inaahirisha jambo hili kwa sababu kits hazijalipiwa.
Hata hivyo, wapo wanaosema kuwa ni mapema kuilaumu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tumezungumza na mbunge pekee na mwenyekiti wa chama cha UDP Bwana John Cheyo.
Sisi wote ambao tuko kwenye siasa kila wakati tumezungumzia kuwa na tume huru. I think kwa maoni yangu ni vizuri tukakubaliana na utaratibu ambao umewekwa na tume. Tusipokubaliana ndio kusema tunaingilia kazi ya tume. Kwa hiyo kama tunataka tume iwe huru, tuiunge mkono ifanye kazi yake. Hawakusema kila kitu kimeenda 100 kwa 100, wamesema wamepata changamoto na wamesema wamezitatua zile changamoto. Sasa kama refa anasema kwamba ameshaona hizo changamoto na matatizo ameyatatua, sisi ni nani sasa kubishana naye kwa kwamba bado kuna changamoto?
Haba na haba, taifa linazungumza.
Faraja, umejiandaje kuboresha taarifa zako katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo wa BVR?
Hakika nimejiandaa kwa sababu nataka kuitumia haki yangu ya msingi. Lakini pia swali hili uliloniuliza Mary, tulipeleke Mwanza ambako mwandishi wetu Idi Juma amekutana na wakazi wa jiji hilo na kudadisi kuhusu ufahamu wao na utayari wao katika zoezi hili.
Ni katikati ya jiji la Mwanza ambapo Haba na Haba inazunguka na kuzungumza na wananchi kuhusiana na namna walivyojiandaa kupokea mfumo mpya wa kielektroniki katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura BVR. Naelekea katika kibanda cha kuuza magazeti nizungumze na mmoja wa wateja hapa.
Naitwa Koroso Kevin. BVR naifahamu ni mfumo wa kidijitali wa uandikishaji wa majina ya wapiga kura ambao umetoka kwa system ya zamani ambayo ilikuwa ya menyo ya kuandika kawaida katika daftari la kawaida, na sasa hivi tunatumia mashine.
Umelionaje zoezi katika sehemu ambazo limekwisha kufanyika ukilinganisha na muda uliobaki kwenda kupiga kura ya maoni katika katiba pendekezwa?
Hali halisi ambavyo ilikuwa kule Njombe ni vigumu ile hali kuweza kukamilika mapema kabla ya muda wa kupiga kura, maana Watanzania bado sana tupo wengi na mashine ambazo zinatumika chache. Kwa jinsi ambavyo ile mashine inafanya kazi taratibu, ni vigumu sana kuja kumaliza ile kazi kwa wakati na ule muda wa kufikia kupiga ile kura ya maoni tuwe wote tumeweza kuandikishwa.
Msikilizaji, kuna mmoja wa wananchi hapa pembeni amekaa anasoma gazeti. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Chacha.
Umejiandaa vipi sasa kuweza kujiandikisha katika mfumo huu mpya wa kielektroniki?
Mimi nimejiandaa vyovyote vile, yani nimekamilika na wasubiri kwa hamu sana. Yaani mimi na mpango siku likifika saa 12 naamka naenda kituoni.
Kutoka Mwanza, mimi ni Idi Juma, Haba na Haba.
Hoja ya uchache wa vifaa ni miongoni mwa hoja zilizoibuka katika makala hii ya Haba na Haba. Mashine za BVR 8,000 ziliagizwa, lakini hadi sasa zilizofika ni 250 tu. Tatizo ni nini?
Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva anasema tatizo liko ndani ya uwezo wa serikali pamoja na tume, wanahitaji muda tu.
Vifaa vilivyobaki tunatarajia vifike tarehe 27 Machi, na vikifika tutaendelea kwa mikoa mingine ambayo tutataja ratiba yake.
Kwa nini haitolewi ratiba ya pamoja ili kila Mtanzania awe amejiandaa vya kutosha kwa ajili ya hili zoezi?
Vifaa tulivyoagiza ndio hivyo, na vyote haviji kwa pamoja. Kwa hivyo ndio sababu kubwa kwamba idadi tuliyokuwa tutakayokuwa nayo wakati moja haitoshi kwa nchi yote ya Tanzania. Na matokeo yake ni kwamba ratiba jinsi ninavyoiona ni kwamba mkoa wa Dar es Salaam na Zanzibar ndio itakuwa ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo tutakuwa tumekamilisha mikoa yote ile na baadaye vifaa vile vije tuvitumie hapa Dar es Salaam na Zanzibar.
Kwa nini kunakuwa na kuchelewa kuagiza vifaa, kutuma vifaa, kufanya hizo taratibu za manunuzi wakati tayari mlikuwa mmepanga na mkiwa mnajua kabisa tutatumia BVR kwa ajili ya kuandikisha?
Ni kweli tulikuwa tumepanga mapema, lakini kwa sababu zisizoepukika hatukuweza kukamilisha taratibu zote za manunuzi kwa wakati au mapema zaidi ya hapo. Kwa hiyo suppliers au makandarasi Kuna mambo fulani fulani yalikuwa hayakutekelezwa, yamekuja kutekelezwa katika hali hiyo ya kuchelewa. Kwa hiyo hiyo sura ya kuchelewa ni hiyo. Lakini kwa sasa hivi serikali imeshajikomiti kabisa kwamba watafanya malipo ya vifaa vyote vinavyotakiwa.
Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba tumechelewa kwa sababu tunafanya vitu vyote dakika za mwisho.
Kuchelewa kupo, nakubali kupo, lakini dhamira yetu ya kukamilisha kwamba Watanzania wote wenye sifa ya kuandikishwa lazima waandikishwe. Na pili, muhimu zaidi, daftari kwa upande wa tume tunaye dhamira ile ile kwamba daftari lazima liboreshwe kabla ya zoezi jingine lolote linalofuata. Kwa wale ambao hawana sura zaidi juu ya hili jambo, wanadhani ni jambo jipya lililoanzishwa Tanzania tu. Sivyo. Nchi nyingi zimetumia, kwa mfano Ghana, Nigeria na juzi juzi Kenya.
Pamoja na mafanikio hayo uliotaja, lakini bado kuna changamoto zinazotajwa na wananchi, ikiwa ni pamoja na muda mrefu unaotumika kuandikisha mtu mmoja. Hili likoje?
Siku za mwanzo watu walikuwa ni wengi, kwamba walihamasika wakaja kwa wingi. Sasa watu wakija kwa wingi, hata ukiwa na spidi ya aina gani, lazima kuwe na watu wanangojea, kutakuwa na mistari na kadhalika. Kwa hiyo siku 7 zilipoisha, tukaongeza siku 2, lakini zile siku 2 kwa kweli hapakuwa na watu wengi hata kidogo. Na siku 2 zilipoisha, siku za mwisho walikuwa hawapo. Kwa hivyo walikwisha wote waliojitokeza. Ile mistari iliyokuwa inaonekana kwa wengine waliokuwa hawajui zaidi juu ya hiyo mfumo wa BVR, wao matokeo yake ni kwamba unaona mistari hii mirefu kwa sababu ya BVR. Ni kama vile unaenda hospitali, watu 100 mmemwendea daktari mmoja, si lazima muwe na mistari. Kwa hivyo hilo nisingekubaliana kwamba hili zoezi linasuasua kwa sababu kulikuwa na mistari mirefu. Mistari mirefu mbona iko kila mahali? Ukienda hata India, ukienda wapi, siku za kupiga kura mistari iko kila mahali.
Mmeweka mazingira rafiki kiasi gani kwa mtu kuweza kujiandikisha kwa haraka?
Kwanza wale operators tumeongeza idadi yao, badala ya mashini moja kuwa na operator moja, tutatrain watu wengi zaidi wawe wameelewa juu ya hiyo. Alafu ya pili, wakija pale ni swala la kuonyeshwa, anakwenda kwenye fomu anajaza, na akiwa amekuja na kadi yake ile ya zamani ya kupiga kura, ile atakapofika kwenye mashini akimpa ile operator, data zote zinapatikana pale, kuliko kumuuliza wewe ni nani, wewe ni nani.
Kuna taarifa kwamba kuna baadhi ya watu hawakuandikishwa kwa kuwa tu mikono yao ina sugu kutokana na kazi ngumu wanazofanya kama za kilimo. Kuna ukweli wowote katika hili?
Hili limeulizwa sana tu, lakini kiukweli ni kwamba kwanza walikuwa ni watu wachache siku za mwanzo, na tukawaambia wale suppliers na wataalamu wetu wamekuja kuziseti zile mashine kwa sasa hivi. Kwa hiyo hilo swala limetatuliwa, na mpaka naondoka jana, kwa kweli hapakuwa hata na moja aliyokuwa ameachwa. Ilikuwa ikiwa ni ile machine setting, kwa hivyo wameiseti vizuri, itakuwa ina tatizo.
Hofu kubwa ambayo inatajwa na wadau pamoja na wananchi ambao tunakuwa tunazungumza nao ni ufupi wa kuliboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Tunawapa matumaini gani?
Nimerudia mara nyingi kwamba hii kazi tuliyoanza lazima tuikamilishe, kwa sababu sisi kwenye tume la msingi ni kukamilisha uboreshaji wa daftari, na hakuna hata mmoja atakayeachwa aliyejitokeza asiingizwe kwenye daftari lile. Kwa hiyo huo muda wananiambia muda huo utaweza, nikwambia kazi ndio nimeanza Njombe juzi, tuachieni tuikamilishe. Kama itafika tarehe iliyotajwa tutasema kwamba la msingi bado halijakamilika. Sisi hapa Tanzania tunatumia BVR kwa kuandikisha tu. Kenya walipata matatizo kwenye kuandikisha, walipata matatizo baada ya kuandikisha, kwenye kupiga kura kwenyewe, kwenye kujumulisha, ndio matatizo yaliyokuwemo. Yote hayo basi kwa ujumla, changamoto tunazoambiwa tumezizingatia.
Ni mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva akitufikisha ukingoni mwa makala hii ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura nchini Tanzania linaendelea katika mkoa wa Njombe, huku serikali ikiahidi kwamba hakuna mtu atakayeachwa na zoezi hili, ili mradi tu amejitokeza kwenye eneo la kujiandikisha, si ndio?
Naam, kwa sababu kujitokeza ni hatua moja ya msingi ambayo ni wajibu wa mwananchi mwenyewe.
Kuandikisha ni jambo lingine, lakini muhimu kwanza ajitokeze.
Ajitokeze.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante msikilizaji kwa uamuzi wako mzuri kabisa wa kuwa nasi, na ni ahadi yetu kuwa nawe wiki ijayo tutakapoangazia taratibu za utoaji wa elimu kwa mpiga kura.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba ulikuwa nami, jina langu ni Mary Goret Richard na mwenzangu alikuwa ni Faraja John Sendegea. Wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza, DFID. Tunakutakia siku njema, asante kwa kuwa nasi. Kwa heri kwa sasa kutoka hapa.